Unajua hii dunia ni duara, uta withdraw hiyo kesi pap, then next time kitu inakufanyikia, hakuna Mkenya mwenye atajitolea kukusupport, hakuna.
Nimekuja kutoa kesi yangu.
Wewe ni nani katika kesi hii?
Mimi ni mlalamishi.
Umewashtaki nani?
Haji Babu,
Ndio.
Omar Nyanya,
Ndio.
Esther Muthoni, Violet na Sindimba.
Ndio. Ndio. We have to receive a direct authority to withdraw from
This is for entertainment purposes only. Alo, kuna kitu najaribu kuelewa na sielewi. Imagine umefanyiwa unyama, umefanyiwa unyama hatari zaidi, hadi ikaacha kukua personal issue sasa, nchi mzima ikaingilia, nchi mzima ikaingilia, ikasympathize na wewe, wakataka justice yako ifanyike immediately. Unaona, ikuwe a national issue, ikuwe a public issue. Then kama hii process yako ya justice bado inaendelea, uende kotini useme unataka ku withdraw hiyo kesi. Unaona, hiyo ina make sense kweli? Sioni vile hiyo kitu ina make sense kwa sababu hiyo process ya justice haikuwa kitu individual, like hiyo justice ikifanyika hivyo haibenefit huyo msee peke yake, unaona? Hiyo justice ikifanyika hivyo nadhani ina benefit nchi mzima, like vitu kama hizo zita reduce. But sasa tuseme kesi ikuwe withdrawn. Uki withdraw kesi inamaanisha kuna ule jamaa fulani mwenye alifanyiwa kama wewe, lakini maybe hakuweza kusurvive, maybe akadedi, so huenda hadi hakuwahi pata chance ya process ya hiyo justice. So mtu kama huyo mwenye hakusurvive hapo naye ataona wewe ni umewafail. Unaona, so mi naongelea huyu Bruce sijui anaitaga Chawa 001, ule mwenye aliwaifanyiwa mbaya, aliwahi kuwa sodomized vibaya sana, unaona. So alienda pale kotini akadai ati anadai kesi ikuwe withdrawn. So unashangaa mbona, unaona, aliishia tu solo yeye mwenyewe akadai kesi ikuwe withdrawn. So hadi hapo kotini wakamwambia hii kesi procedure ya kuwa withdrawn, since hii kitu ni public matter, unaona, hii si kitu ilikuja ikakuwa individual tu hivyo. Since ni public matter, lazima kwanza interest ya public ijulikane kwanza, unaona. Alafu bado kitu inashangaza ni ati familia ya wasee wenye walikuwa convicted walikuwa aware huyu msee anaenda ku withdraw kesi, but familia ya huyu Bruce mwenyewe hawakuwa aware, unaona. So Bruce mwenyewe anadai yeye hajafanyiwa kitu, ame withdraw willingly, unaona. But so sijui, but kama ni willingly, kama si willingly, inafaa justice ipatikane ndo kitu kaa hiyo isiwahi happen. For instance, hata acha tuchukue ile design, tuseme mmetumwa na mtu mfanye kitu, si ndio? Mkitumwa na mtu mfanye kitu, huyo bosi mtaenda mfanye. But justice ikipatikana inamaanisha next time bosi atatuma mtu, hao wasee wenye wakutumwa watajaribu kuretaliate ama kuchorea hiyo story nini nini, unaona. But sasa kesi ikiwa withdrawn itamaanisha next time bado mtu akitumwa ataishia na ataambiwa tutakucover, unaona, na watampeana example, au unakumbuka kesi ya nani na nani, si unaona kesi tulitupilia mbali, na vitu kama hizi zitaendelea, unaona. So at this moment mi nashangaa kitu kaa hiyo ina happen, unaona. Sijui nyinyi mnaona aje hiyo matter. But mi naona ni kama inaitwa aje, kuna hii jina betrayal, unaona, ni kama amejibetray yeye mwenyewe hadi kama hajui basi amebetray the whole nation according to me, unless maybe aangalie hiyo decision making ai revisit. Juu nakumbuka after amefanyiwa hiyo shit, wasee wenye walitokea kufanya hiyo kitu iende viral, kumtetea apate justice, maybe kumchangia bill za OC. Na kuna wasee wengi sana walijicommit na walijitolea wenyewe, unaona. So ukidai hii kesi ikuwe withdrawn without consent ya watu wenye walikusaidia hiyo time, ona itakuwa noma. Juu tuseme, hebu turudi nyuma, Wanasemaga heal, lakini kwa justice system hakunaga heal juu sidhani hadi kama kuna kesi yenye mtu anaweza samehewa hivyo. So hebu turudi nyuma, hizo vitu zikuwa fresh. Kumbuka hiyo moment, kumbuka ukikujiwa. Unaona, ukikujiwa ukiambiwa twende kwa makosa yako. Kumbuka ukifanyiwa hizo vitu zenye ulifanyiwa, mtu yangu. Hizi ni vitu zenye zisipokatazwa bado zitafanyika na zitaendelea kufanyika. Unaona? So kama youth kuishia hapo mbele kusema unadai withdraw unless maybe umetishiwa, of which inaweza kubalika, but haifai ikuwe kitu rahisi hivyo ku withdraw hiyo kesi, unaona? Juu hii this a nation matter. Unaona? Hii ni mambo na hebu tu assume wale wase wote wenye walikuwa wanapotea, wenye tulisikiaga wamekuwa abducted wakapotea, hawa wase wote, unaona? Hebu tu assume walikuwa kwa situation kaa yako, hawaku manage kupatikana hadi leo hawajai manage kupatikana, wengine walinyuria. So wewe mwenye ulisurvive tunakuchukua kama hero. So as a hero inafaa justice ifuatiliwe jo ipatikane, unaona? Juu mtu yangu binadamu ni ule ule. Huyo mse mwenye alikufanyia hivyo si ati ata cease ati sasa juu ume withdraw ataacha. Unaona, ukitaka kujua ataacha ni ati if umepewa pressure ya ku withdraw, mbona ile the other party iko interested sana huyo mse aki withdraw hiyo kesi. Noma mtu yangu, ni deep. Ni deep, but hiyo story mimi sikubaliani nayo according to me. According to me naona kuna kitu inafaa ifanyike. Ikiwa tu hivyo hizi, basi next time kitu itakufanyikia mtu yangu, hakuna any Kenyan mwenye anaweza sema ati oh, mnakumbuka ule Bruce. Ati tena sijui amefanyika nini nini, oh tumsaidie. Hakuna mtu ataweka video yake iende viral mte. Unaona, utatamba solo. Na uende ikafanyika hivyo hivyo vile nasema, uende uka withdraw, then after ume withdraw bado hao watu wenye ulikuwa umeshtaki maybe wametumia pesa mingi, wamefanya nini, watadai hiyo pesa irudi. So utapata kuna mtu ame hold kitu kama hivi grudge, unaona? Utafanyiwa mbaya vibaya na hakuna Mkenya ataingilia since we mwenyewe uli withdraw case. Unaona, na Kenya naye haijai sahau. Hiyo ni uzuri ya Kenya. Kenya huwa inakumbuka na internet never forgets. So in case wewe withdraw ikubalike, but next time iko, kuna next time. Unaona? Justice ni kitu haifai ikuwe stopped, kitu kaa hiyo, unaona? Hiyo it was not just a matter of one person. Ni kitu ya Kenya mzima, ndio maana ilikuwa nationwide issue. Ingekuwa nini ya mtu mmoja basi hadi hiyo process ya kwenda kotini basi ingekuwa nonsense. Unaona, wewe ungeenda tu hosi na ukafanya mambo yako, ukajitibu, then vitu zingine zikaendelea. Unaona? Sijui nyinyi mnaona aje about hiyo issue.